Nataka niseme nimekihama Chama cha Mapinduzi, na nataka nije kabisa kuambia kwamba nimekihama Chama cha Mapinduzi kwa sababu chama hiki kimepoteza msingi wake. Chama hiki kimepoteza uelekeo. Chama hiki kina watu ambao si waumini wa waasisi waanzilishi wa chama hicho, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na Abedi Sheikh Amani Karume. Walikataa dhuluma, walikataa upendeleo, walikataa rushwa, walikataa ufisadi, walikataza uonevu. Leo chama hiki kimekuwa chama cha waonevu, chama cha dhuluma. Wananchi wanadhulumiwa usiku na mchana. Wananchi wao na viongozi wao wanapojitokeza kuwapigania wanafukuzwa. Leo kijana wenu nimefukuzwa ubunge, nimefukuzwa ubunge, nimefukuzwa ubunge kwa sababu ya kuwapigania wanakisesa, kwa sababu ya kuwapigania Watanzania. Ndio maana nimefukuzwa ubunge. Leo hii nimeenguliwa kugombea ubunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika bunge hilo kuna viongozi wakubwa kabisa wamechagua wakwe zao, wakulima, watoto hao wakapata nafasi. Akina Mpina, watoto wa masikini ambaye baba yake hata cheo kikubwa tu cha udiwani hakufikia, aliishia umwenyekiti wa kijiji, fukuzwa bungeni. Kuna mawaziri watatu wameshinda kura za maoni wao na wake zao. Akina Mpina waondoke bungeni, wapeleke wake zao. Sisi tuendelee kushangilia tu CCM, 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 tuendelee kushangilia. Kuna viongozi humo wameenda kuteua watoto wao, wameenda kuteua wadogo zao, wengine wagombea pekee. Watoto wa masikini tuondolewe humo kwenye hilo bunge. Lakini tunaondolewa kwenye hilo bunge kwa sababu ya kuwafilia nyinyi. Wanajua wizi wa ovyo unaoendelea humo bungeni, Mpina hawezi kuvumilia. Wanajua manyanyaso ambayo wanayoyaendeleza kuyafanya. Wanajua Mpina akiwepo bungeni hatuwezi kuendelea kuiba. Wanajua walivyojipanga kuuza rasilimali za nchi hii. Wanajua Mpina hatakubali. Wanajua nilivyowapelekesha, na nyinyi mnajua. Siku nimeamua ndani ya bunge, ilikuwa inakaribia karibia dari zile za bunge zitoboke kwa sababu ya hoja tu.